La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la tano, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya kwanza hadi aya ya 6 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya kwanza mpaka aya ya 8. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa, katika sehemu ya Injili tuliyoisikia, tunaalikwa kutafakari ujumbe usemao tudumu katika muunganiko na Kristo kwa kutimiza wajibu wetu kama wabatizwa. Wapendwa, sehemu ya Injili tuliyoisikia hivi punde ni mwendelezo wa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kwenye karamu ya mwisho kabla ya kutiwa mikononi mwa wauaji. Yesu anatumia mfano wa mzabibu na matawi yake kuwafundisha wanafunzi wake kudumu katika muunganiko naye, yaani kuishi kama yeye, wakimtegemea na kufundisha kile alichoagiza. Wapendwa, Yesu anawasihi akisema kuwa pale wanapojitenga naye hawatoweza kuzaa matunda, bali wakiungana naye watazaa matunda. Wapendwa, tukitazama katika maandiko matakatifu, pale mitume walipodumu katika muunganiko na Kristo, walifanya mambo makubwa, yaani miujiza mbalimbali. Tukirejea katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 17 mpaka aya ya 18. Lakini pale wanapojitenga na Kristo ndipo wanakumbwa na majaribu, mashaka, hofu na dhoruba. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 24. Wapendwa, kumbe ni mwaliko kwetu kudumu katika muunganiko na Kristo, na huo muunganiko tunaudumisha kwa sala, maana kupitia sala tunapata nguvu na tunazungumza na Kristo moja kwa moja. Lakini pia kushiriki sakramenti, hasa Ekaristi na kitubio, ambapo tunampokea Kristo, lakini pia tunaweka roho zetu safi kwa ajili ya Kristo kufanya maskani ndani yetu. Pale tunapokuwa nje ya Kristo, ndiyo mlango unaoruhusu majaribu, mashaka, hofu na dhoruba kutukabili katika maisha yetu. Wapendwa, Kristo anasema kuwa tawi lisipozaa matunda hukatwa na kunyauka. Ni mwaliko kwetu kutimiza wajibu wetu kama Wakristo. Wapendwa, kwa ubatizo tumeungana na Kristo na kuwa viungo vya mwili wake, yaani kanisa. Kumbe, ili kudumisha muunganiko huo, hatuna budi kutimiza wajibu wetu kama Wakristo, yaani kama viungo vya Kristo. Kama wazazi, tuna wajibu wa kuwalea watoto wetu na kuwafundisha katika misingi ya kimaadili, ili wakuwe katika hekima na uchaji, wakimjua Mungu, wakiwa na hofu pia juu yake. Pia tunaalikwa kuishi maisha ya mfano mbele za watoto wetu. Kama vijana, tuna wajibu wa kufanya kazi ili kuiletea jamii inayotuzunguka na kutimiza matakwa na matarajio ya wale tunaoishi nao. Kama viongozi, tuna wajibu wa kuwatumikia na kuwaongoza wananchi katika misingi ya haki, huku tukitimiza na kutumia ofisi zetu vema kwa manufaa ya jamii nzima. Kama watoto, wajibu wetu ni kuwatii wazazi na kuwatumikia pale tunapoweza. Wapendwa, matendo ya ovyo yanayofanyika katika jamii yetu ya leo ni matokeo ya kushindwa kutimiza wajibu wetu katika nafasi tulizonazo. Wazazi kwa sasa wanakimbia wajibu wao wa kulea watoto na kuwatupia wajibu huo wafanyakazi wa ndani au walimu, wakisahau kuwa watoto wanaopata msingi mzuri wa maisha tangia pale wanapokuwa wadogo kutoka kwa wazazi, lakini pia wale watu wanaokutana nao. Kumbe mwenendo mzuri wa wazazi na walezi ndio unaowajenga watoto katika maadili stahiki. Siku hizi teknolojia imekuwa nyenzo ya malezi na imetunyang'anya nafasi yetu kama wazazi. Hatuna tena muda wa kuzungumza na watoto, vijana au kujua changamoto na hisia zao. Vijana siku hizi tumekuwa ni watu tunaokimbia wajibu, lakini pia mara nyingi tumekuwa ni watu wa kulalamika hakuna ajira. Mwishowe tunabebwa na wimbi la kutumia madawa ya kulevya, wizi, ulevi, uasherati, usagaji, makundi ya kigaidi na kadhalika. Mwisho wake jamii yetu hupoteza nguvu na tumaini katika vijana. Wapendwa, hakuna mafanikio bila wajibu. Kutokana na kukwepa wajibu, Wakristo wengi tumekuwa tunahama makanisa na tunatangatanga huku na kule, huku tukitafuta miujiza na mafanikio ya haraka. Haya ni matokeo ya kutokupenda kufanya kazi na kutimiza wajibu wetu. Kama viongozi, wananchi hadi sasa wanalia hali ngumu, njaa, magonjwa na gharama za maisha. Haya ni matokeo ya kutotimiza wajibu wetu, yaani kutumia ofisi zetu na fedha kwa maslahi yetu binafsi. Wagonjwa wanafia mahospitalini kwa kukosa huduma msingi, lakini sisi kila siku tunafanya sherehe kupongezana, huku tukikimbilia kutoa ahadi za uongo zisizoweza kutimilizika. Je, Ukristo wetu u wapi? Wapendwa, tunatakiwa kutimiza wajibu wetu katika nafasi tulizonazo. Muunganiko na Kristo hauwezi kuwepo katika hali ya uchafu, dhambi au unyama. Tutimize wajibu wetu hata kwa kukemea uovu unaofanyika mbele zetu. Haidhuru hata kama wale wanaotenda uovu huo ni wale tunaojuana nao au ndugu zetu. Lakini tukumbuke kuwa katika kuwakemea na kufundisha, tudumu katika mafundisho na misingi ya Kristo. Tumuombe Kristo mfufuka atupe nguvu ya Roho Mtakatifu itakayotusaidia kupambanua kikamilifu na kutimiza wajibu wetu kadiri ya mapenzi yake kama Wakristo wabatizwa. Kabla ya kuhitimisha tafakari yangu, napenda kukushukuru wewe uliyetafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Christian Katushabe John wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi,